Na mtazamaji, taarifa hivi sasa inayozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na hali tata inayozidi kushuhudiwa huko Kirinyaga, kwani kuna jumba ambalo limeweza kuwashwa moto na watu wasioweza kujulikana, huku waandamanaji wakiendelea kupambana na maafisa wa polisi. Hayo yote yanazidi kujiri kutokana na maandamano ya Sabasaba yanayozidi kuzua hofu hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Hali tata inazidi kushuhudiwa pote nchini Kenya. Eneo pekee ambalo limeweza kupata afueni ndogo ni CBD jijini Nairobi. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kufunga barabara zote zile zinazozidi kuingiza magari katika mji wa CBD. Hivyo basi inazidi kuonekana kuwa vigumu kwa maandamano kuzidi maafisa wa polisi, ikiendelea kuwa ni hali ambayo maafisa wa polisi wanaanza kuidhibiti ili kujaribu kuzuia mali zisiweze kuharibiwa na waandamanaji. Ila hali hii imeweza kuwa tofauti katika eneo la Kirinyaga, kama video unayozidi kuitizama hivi sasa katika screen yako. Naam, mtazamaji, maswali yanazidi kuulizwa na Wakenya wengi. Je, wahusika walioweza kuwasha moto jumba hili ni akina nani? Je, ni waandamanaji wanaozidi kuandamana kwa amani ama kwa njia moja ama nyingine? Goons ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa akiwazungumzia ndio wameweza kufanya kitendo hiki cha kikatili. Sasa mtazamaji, ni vyema iwapo wewe hapo utaweza kutufahamisha maoni yako kuhusiana na maandamano ya Sabasaba ya leo hii yanayozidi kuendelea kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.